Baada ya kupotea kwa muda mrefu sanaa ya uchoraji na uchongaji, safari hii imerudi tena kupitia msanii maarufu Augustino Malaba ambaye alikuwa ni mkongwe katika sanaa hiyo. Malaba anawekwa tena baada ya kuhusishwa katika uzinduzi wa albamu ya Wakati ambayo imefanywa na Isaac Abeneko. Baada ya fedha zitakazopatikana kwenye mauzo hayo, Malaba atahusika kwa namna moja au nyingine.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo mzee. Unajisikiaje Isaac kufanya uzinduzi wa albamu ya Wakati na kuelezea kwamba sehemu ya kiasi kitakachopatikana kitakuhusu wewe mzee?
Mimi nimeshukuru sana kwa sababu haijawahi kutokea. Ana moyo wa kibinadamu na moyo huo aendelee, kwa sababu tutakuwa na mafanikio makubwa sana.
Nilijaribu kumwomba msamaha zaidi mara moja. Nilijaribu kumwomba msamaha zaidi ya mara moja, nione kama atanisamehe hata mara moja. Nilijaribu kumwomba msamaha.
Dada, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Asma Shida.
Wewe ni nani hapa?
Mimi ni artist, nacheza ngoma, nafanya kila aina ya sanaa.
Unaozungumziaje uzinduzi wa leo wa hii albamu ya Wakati?
Cha kwanza napenda kumpa pongezi Bwana Isaac kufikia hatua hii, na pia ni changamoto kwa vijana kujifunza yeye anachofanya na sisi tuendelee kukifanya, na pia tumekuja kumpa support kwa albamu yake mpya ya Wakati.
Nyimbo gani unaipenda kutoka kwa Isaac?
Kuna nyimbo naipenda ambayo amefanya na Jacoba, naipenda sana.
Unalizungumziaje swala la Isaac kufanya uzinduzi wa albamu ya Wakati kwa lengo la kumsaidia msanii mwenzie mkongwe wa sanaa ya uchoraji?
Kwanza nampa pongezi kwa sababu wasanii wengi hawakumbuki waanzilishi. Yeye nampa pongezi sana kwa kukumbuka wale waanzilishi na kuweza kumsaidia na kuweza kumchangia sisi. Japokuwa mimi sijachangia. Ipo siku nitamchangia, kwa leo sikujua kama kuna kuchangia. Ila nampa big up Isaac na Mungu amsaidie aendelee na afanye kitu kikubwa zaidi ya hiki. Kwa kuwasaidia wasanii wakongwe na chipukizi.
Unazungumziaje mziki wake? Una tofauti gani na mziki wa wengine wa Bongo Flava?
Mziki wa kiasili ni mzuri zaidi kwa sababu unaelimisha, unaburudisha na watu wanapata burudani, wana enjoy.
Mama wo wo mama e, mama wo wo mama e, mama wo wo mama e, mama e, mama e, mama wo wo mama wo, mama wo wo mama wo, mama wo wo mama wo, mama wo, mama wo.
Bado tukiwa katika uzinduzi wa albamu ya Wakati ya kwake Isaac, nimekutana na mzee wangu hapa, nataka kujua mawili matatu yeye kutoka kwake. Mzee, habari yako mzee? Habari yako?
Mimi si jambo sana, niko poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Teddy Mbarak.
Anko Cheki, unaweza kutuambia lolote kuhusiana na uzinduzi huu?
Uzinduzi wa hii albamu ya Isaac kusema kweli ni kitu kikubwa sana hapa. Isaac amefanya kitu kizuri sana. Amefanya kitu kizuri sana kwa sababu kwa mfano mimi binafsi namfahamu Isaac tangu mdogo. Kwa hiyo kitu anachofanya leo kusema kweli ameachieve sana. Mimi nampongeza sana kwa kazi kubwa aliyofanya, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Na music anayofanya ni music mizuri sana.
Watu wa rika lako wengi ni tofauti kupenda miziki ya vijana, imekuwaje wewe?
Sijui kama unasema hii muziki ya vijana, hii sio muziki ya vijana, ni muziki. Sasa hivi of course kuna ukiangalia audience inayocheza hapa sasa hivi ni vijana. Sawa. Lakini mimi mwenyewe nimefanya muziki zamani. Nimefanya muziki zamani sana. Na huwezi kusema muziki ya vijana, muziki iko pale pale.
Habiba upo ndani ya nyumba.
Kwa sababu hata sasa hivi kuna muziki ya zamani ile vijana wanacheza sasa hivi.
Habiba Shabo, tuimba Habiba Shabo nini?
Ukiachana mambo ya sasa hivi Bongo Flava, lakini kuna muziki ya zamani kuna vijana wanacheza sasa hivi. Kwa hiyo hii sio muziki ya vijana. Huu ni kama wewe unajua music, hii ni muziki. Kama wewe ni mtu ambaye unafahamu muziki, hii ni music ya future.
Habiba bibu perera bere mama o ha bera e bera o bere mama o ha Habiba bibu kilaksha kilaksha bubu Kariakoo kilaksha kilaksha bubu Kariakoo.
So ile nini unaita Big G sijui nini. Unapiga kesho hauisikii tena.
Ukisikia.
Ngengeli pesa. Ukisikia pu minoti. Ukisikia ndingili pesa. Ukisikia pu minoti. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kwani nini sasa? Woyo woyo woyo.
I say hii album ya Wakati, kwanza kabisa kabla ya kuizungumzia chochote, nimeparticipate kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani kwenye sauti zote za kike. Kwa hiyo ni album ambayo naifahamu, iko too emotional, lakini pia inazungumzia uhalisia wa maisha ya Kiafrika, especially vitu ambavyo Waafrika wengi tunapitia: maisha, mahusiano, kazi, shida za hapa na pale, lakini pia changamoto ambazo tunakutana nazo.
Naweza kusamehe, siwezi kusahau, najaribu kukutoa moyoni angalau. Naweza kusamehe, siwezi kusahau.
Of course kwangu traditional ni kila kitu ambacho tunakifanya kila siku. Tunalala, tunaamka, tunakula, tunasalimia, tunacheza, tunaenda shule, tunajifunza. Traditional is about maisha halisi ya Waafrika wengi. Kwa hiyo nilifikiri kwanza kabla ya hapo mimi nilikuwa nafanya gospel. Lakini pia nikaja baada ya kuja kujifunza music nikakutana na aina hii ya mziki. Nika interested sana kufanya kwa sababu pia nilikuta kwamba ninaweza nikazungumza na watu tofauti na wa imani yangu ya kanisani, lakini wakanielewa pia na nikawa angalau nimetangaza neno kwa jinsi hiyo.
Ahero nyako, ahero nyako ni nyako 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 ahero, ahero nyako, ahero nyako ni nyako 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 ahero, ahero nyako, ahero nyako ni nyako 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 ahero, ahero nyako,
ahero nyako.
Kwa hiyo nilipenda traditional kwa sababu ina uhalisia mwingi zaidi kuliko kufake. Hakuna maisha ya kufake kwenye traditional, ni ukweli. Mziki ni live, lakini pia kinachoimbwa ni ukweli na ni uhalisia, na sometimes unafundisha, sometimes unaonya, sometimes unatia moyo kwenye muziki ya traditional. Hicho ndio kitu cha pekee ambacho kilinivutia kwenye muziki la traditional.
Moyo umefungwa na barafu liliyoganda, ladha ya kupenda imegeuka vidonda. Moyo umefungwa na barafu liliyoganda, ladha ya kupenda imegeuka vidonda. Nilikukabidhi moyo wangu, ukanilipa uchungu.
Watu watarajie nini kutoka kwako wewe mbali ya kushirikiana na Isaac?
Okay. Kwanza kabisa watu, mafans, marafiki, ndugu zetu ambao wanatuangalia sasa hivi, wanachotakiwa kukitarajia kutoka kwangu mimi Upendo Manase ni hatua ambayo tayari kwanza nilikuwa nimeianza kuifanya ya kuwa African female solo artist kwenye upande wa traditional. Ni tayari ni hatua ambayo nimeshaianza, lakini pia wategemee vitu vizuri zaidi kutoka kwangu.
Hapa karibu yangu nipo na wakina dada wawili warembo. Ngoja tuwasikilize na wao wana enjoy vipi kuhusiana na show anayofanya Isaac. Gorina, have you anything to say about this performance? Anything?
They're great. Also, nice shirts.
Do you enjoy it?
Super nice. Yeah.
Welcome Tanzania.
Nyimbo ziko nyingi lakini kutokana na
Asante. Asante sana.
Another one more.
Hello sister.
Tuheshimu hiyo, tuheshimu hiyo.
How are you?
Wanajeshi, tuheshimu hiyo.
Good, very good.
What's your name?
Lina.
So, and me,
Have you enjoyed the performance?
Yes, I've enjoyed it so much. It's been so much fun.
Yeah.
I would just say I love the Tanzanian people. They're so happy and nice.
Welcome Tanzania.
Thank you so much.
Kizombi zombi shabo, kizombi zombi, kizombi zombi, kizombi zombi, kizombi zombi, kizombi zombi. Thank you.
Isaac, mambo vipi?
Ah, poa kaka.
Isaac Abeneko, ili Abeneko maana yake nini?
Abeneko ni mtu aliyokubalika katika jina, kwa sababu ni jina la ukoo. Sasa mimi mwenyewe nilivyoanza kufanya mziki sikutaka kutumia majina kama ya kisanii, kwa sababu mimi nafikiri niko real na niko mimi na ninafanya vitu ambavyo vya ukweli, siigizi. Yaani mimi ni mimi tu kama watu watavyoniona hapa, na kwenye maisha ya kawaida niko hivyo hivyo. Nimepata hilo namshukuru Mungu, nimekosa namshukuru Mungu. Tunaenda safari. Kwa hiyo ndio maana natumia majina yangu husika.
Abeneko ni jina la asili ya kutoka mkoa gani?
Mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara. Lengo kuu la uzinduzi wa albamu hii ni kumsaidia msanii mkongwe Agostino. Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Mi nafikiri albamu yangu inaitwa Wakati, na wakati na rekodi muziki kuna nyimbo moja, huyu mzee namjua tangia zamani niko mtoto. Simjui kwa maana kuwa naye karibu, lakini jina lake ni kwamba ni mchonga vinyago maarufu, ndiye aliyemfundisha msanii mmoja mkongwe sana, kama watu wako mitandaoni hapa wanaweza waka Google, mtu mmoja anaitwa George Lilanga ambaye Marekani ana exhibition kubwa sana, ana exhibition kubwa Marekani, huko Ulaya, ni mtu anayejulikana sana, ameshashinda awards kibao na ni Mtanzania. Bahati mbaya amefariki, apumzike hapo alipo, na amefariki miaka mingi. Kwa hiyo huyu Agustino ndio mwalimu wa huyo jamaa. Sasa Agustino anaumwa kiafya sasa hivi. Mimi nikaona sisi wanamuziki tusha rekodi album, na kawaida tuna rekodi, tunazindua album afu tunaendelea na mauzo. Mimi nimefikiria nizindue album alafu ni mchango wake wangu nikampe Agustino kama msanii mwenzangu ambaye ni msanii wa upande wa uchoraji, lakini mimi nafikiri ni muhimu kusapotiana na pia kuikumbusha jamii kwamba wasanii tupo na wasanii tuna akili zetu timamu na tunajaliana, isipokuwa tu ni kipato kidogo, ndio maana tunaonekana kama vile watu wasiokuwa na maana kwa wengine, lakini sanaa ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kina thamani, na ndio maana nimeamua kutumia sanaa ya muziki kusapoti sanaa nyingine ya uchongaji. Ya, nafikiri pia ndo wakati wa kufanya mziki ambao unahusiana na mila zetu moja kwa moja. Ukiangalia performance ambayo nimefanya leo, nimezunguka kila sehemu, nimeenda kwa Makonde, nimeenda kwa Wajaluo, nimeenda huko kwa Wahaya, nimeenda pale mitaa kwa Wasukuma, nikaingia kati ya Arusha, huku Pwani pia nimeenda. Yani ni vitu ambavyo vinazunguka, vinakusanya tamaduni tofauti tofauti. Ndio muziki ulivyo. Ambao ukisikiza miziki mingine ni mziki fulani ambao una mambo ya kimagharibi, yani una ile influence ya kimagharibi. Na nafikiri kwa sababu hii miziki ipo, lakini mara nyingi inaonekana kama ni underground. Yani tupo tu chini ya sakafu, hamna mtu yote anayejua. Na ndio maana najaribu pia kutafuta style ambayo itatufanya sisi tutambulike pia katika jamii, kwa maana kwamba tu jamii kujua na kuwa na trending.
Zaidi ya mara moja, nione kama atanisamehe hata mara moja. Subira vuta heri wewewe, wendo wangu mabuba, hata mara moja, hata mara moja.
Watanzania ambao tupo mnaangalia, ambao tunasikiliza, najua bwana, mimi naamini Watanzania wanajua utamaduni na Watanzania wanathamini utamaduni, isipokuwa imekuwa tu haupati utamaduni uko wapi na uko wapi. Sisi vijana wachanga, vijana wadogo tupo tayari kwa ajili ya kufanya mambo ya kitamaduni. Naomba wa jamii wa Tanzania watu support, na support yenyewe ni kuja katika maonyesho, kununua nakala zetu za kazi kama hizi.
Hata mara moja, zaidi ya mara moja.
Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, huyu hapo ni Isaac. Albamu yake ya Wakati ni kama hivi unavyoiona. Lengo kubwa la uzinduzi uliofanyika leo kumchangia msanii mkongwe Agostino ambaye ana matatizo. Ulikuwa nami, naitwa Miraj Kani. Endelea kutuangalia katika YouTube channel yetu MCL Digital.